Wa Simba katika lango la Tanzania Prison yamehesabika zaidi ya mara 7. Uoga ama wachezaji walichelewa kuingia mchezoni?
Neno uoga liondoe. Ninachoweza kusema kwanza, tulikuwa na bahati kwenda half time kwa tumefungwa goli 3. Huenda tungeweza kuconcede magoli zaidi ya hayo. Huo ndio uhalisia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeshindwa kucope intensity ya Simba, level fitness ya timu ambayo tumekutana nayo, quality ya timu ambayo tumekutana nayo. Sisi tulikuwa wa pili katika kila matukio. Umeelewa? Maana yake ni kwamba tulikuwa tukishindwa kuwahi mpira wa kwanza ambao Simba wana control, then tulikuwa tunawapa kila dakika moment ya kufanya maamuzi. Sasa lile ni jambo gumu kwetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa wachezaji. Ukimpa space mchezaji wa Simba aamue kwa uhuru, maana yake anakuadhibu. Kwa hiyo hiyo imetugharimu, ndio maana nikasema tulikuwa na bahati kwenda mapumziko tukiwa tumeruhusu goli 3, huenda zingekuwa zaidi ya hizo kama isingekuwa umahiri wa golikipa wetu. Lakini ninaamini hiyo yote imetokea kwa sababu ya maybe mental stress ya wachezaji wetu kuanza, si ndio? Namna ambavyo wameuchukua mchezo, namna ambavyo wameweza miili yao inavyowaruhusu kwenda kwenye hicho tunachokitaka. Unajua kuna instruction, alafu na mwili wenyewe unamruhusu na akili yenyewe inamtuma, so tukawa tumechelewa kwenye kila matukio.
Tunaweza kusema kwamba kocha ulishindwa kuandaa wachezaji wako kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba kwa kauli ulioizungumza.
Sijui kama unaelewa ninachokiongea.
Labda urudie, labda ninaweza nikakuelewa sahihi.
Naomba nirudie tena. Instruction ni jambo moja, utimamu wa mwili ni jambo lingine, utimamu wa akili wa mtu yule unayempa maelekezo ni jambo lingine. Sio, umeelewa? Sasa mimi nimekuandaa, then kwenda kufanya reaction ni kitu kingine. Sijui unanielewa vizuri. Lakini huyo mchezaji pia ana level ya utimamu wa mwili wa ku catch up na timu ambayo inacheza michuano ya kimataifa pamoja na inayoongoza ligi. Lazima tutofautishe hapa. Sio kila kitu sisi tutafanana na kila timu duniani. Kuna level na level.
Kuzungumza hivyo sasa, kitu gani ulizungumza na wachezaji wako kipindi cha half time na mkaingia kipindi cha pili mkacheza vizuri bila kuconcede goal?
Jambo la kwanza ilikuwa ni kufanya mabadiliko, kwa sababu tulikuwa tunafikiri kwamba kuna sehemu utendaji kazi baadhi ya watu wetu ulikuwa haukizi kile tulichokuwa tunakihitaji. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko kwenye utendaji kazi wa wachezaji wetu, tukaingiza substitute, lakini ikaambatana pia na instruction ya kile kile tulichokuwa tunakitaka kipindi cha kwanza. Then rotation ya mpira wa Simba ikawa imepungua na ikatusaidia sisi kuregain. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni tumepata mpira, tunafanyia nini? Kwa hiyo hata mahali ambapo tulitegemea kucheza counter attack, baadhi ya wachezaji wetu wakashindwa kutimiza vile. Unamwona mtu anadribble mahali ambapo angeweza kucheza mpira wa mbele moja kwa moja.
Coach, umezungumzia intensity kwamba kulikuwa na utofauti mkubwa kati ya Tanzania Prison pamoja na Simba Sports Club. Lakini kiwango bora katika dakika 30 za mwanzo kutoka kwa golikipa wako Sebusebu. Pengine mmoja kati ya watu waliosababisha kupunguza makali yake ni side block yako ya mabeki ambayo ilikuwa inalindwa na Sebusebu.
Ndio. Yaani hilo na lenyewe sihitaji kulitolea maelezo. Ulivyouliza hivyo, hilo ndio jibu.
Okay, kocha, pia ligi imekuwa ni ngumu sana kwenu nyinyi kama Tanzania Prisons, mmejipanga vipi? Maana kuna kushuka daraja pia.
Hii ligi ni ngumu. Ni ngumu sio kwa timu moja, labda kwa namna ambavyo standing jinsi ilivyo. Ligi ni ngumu kwa takriban timu 7 mpaka 8, hakuna timu ambayo iko salama kuanzia nafasi ya 6 ya 7, hakuna timu ambayo iko salama. Tuna point 17, si ndio? Lakini unaweza kuona mtu ambaye yuko nafasi ya 6 7 ana point 21. Si ndio? Point 21 ni tofauti ya point 4 kutoka nafasi ya 7. Kwa nadhani ugumu huo upo, so sisi tunatakiwa tuwe strong, na kwanza kitu ambacho hatupaswi kuwaza ni kufungwa na Simba, kwa sababu tunaamini kama tukiweka performance ya kipindi cha pili hii tuliyoiweka kwa watu ambao wako size yetu, tunaweza tukapata point tu.
Asante coach.
Mwalimu, asante sana.
Nashukuru sana.
Winning back at the top of the league after securing all the 3 points with 3 goals. So far, how was the game for the first 45 minutes and the last 45 minutes?
Yeah, what a response. That's exactly the type of response we wanted after dropping points last week. How we started the game, we went full throttle, high pressing, counter pressing. We kept them in their half. Yes, if you want to be critical, let's go 5, 6, 7 in the first half. But so well done to the players for showing the reaction we wanted them to.
Coach, You won 3 goals today and you created a lot of chances, but the strikers, they didn't use them. I've been counting, it's more than 10 to 15 chances created, but only 3 goals scored today.
Yeah, I want to thank first of all the fans for showing the support to Chasambi, with the banner, that support, and that is what we need. Simba is more than just a club, it's a family, and we felt the support from the fans today. We felt it truly how they supported the team, how they supported Chasambi in such a difficult moment, and the players, a young player, a national treasure, a huge, huge talent, and the players for supporting him. And I'm so happy he can just silence the critics by scoring a goal today.
Do you think scoring a goal today from Chasambi will bring him back at the score sheet?
He's already back. He's been playing fantastic. Last week he created a goal. He had a fantastic game. Maybe he could have been man of the match. This week again, a fantastic performance. So he was never away. It was just the outside. But that shows again the Simba fans who got behind him, who got behind us, the team. And that is what we need. You can't win trophies and win championships only with good players and a good system and a good structure. You need that brotherhood. And we felt that brotherhood, that support from the fans to the team. And we want to thank them for it.
Coaches, like you are exchanging position against Yanga and you. How does it give you?
Yeah.
Thank you, coach. Thank you.
Let me answer a question.
Ungemwacha amalizie, mwacha amalizie.
Let me answer a question. I said last week, whether we're 1 point behind or 1 point ahead, it doesn't matter. The league is a marathon. And last week I wasn't too disappointed with being 1 point behind. Today I'm not too happy with being 1 point ahead. It's still a long season. If you think the Yanga game is going to decide the season, no. Each and every match, like today, like Dodoma next week, each and every match will decide the season. So we just have to be consistent. Thank you.